Ni kilele cha habari za Wito. Kipi kimetendeka karibu nawe? Kitaifa na kimataifa.
Ni matumaini yangu kuwa ubuheri wa afya popote ulipo. Hujambo na karibu kwenye kilele cha habari za Wito awamu ya saa 3 usiku. Jina langu ni Jacob Mwendo. Miongoni mwa taarifa tulizokuandalia ni pamoja na ratiba ya mkutano wa wajumbe kwenye chama cha Jubilee, heka heka kwenye chama cha One Kenya Alliance tayari kwa uchaguzi wa Agosti mwaka huu. Aliyekuwa katibu mwandamizi wa utalii Joseph Boinnet ajiuzulu tayari kugombea ugavana kaunti ya Elgeyo Marakwet, na baadaye hatari ya kufungwa kwa vituo vya huduma ya wananchi humu nchini. Tuanze na habari kwenye ulingo wa siasa ambapo mkutano wa wajumbe kwenye chama cha Jubilee umeidhinishwa rasmi. Kulingana na taarifa ya katibu wa chama cha Jubilee Raphael Tuju, ni kwamba mkutano huo utaendelezwa ifikapo tarehe 25 hadi tarehe 26 mwezi wa Februari kwenye makao ya kongamano la kitaifa KICC. Kulingana na hotuba ya Tuju ni kwamba ajenda kuu itakuwa ni kujadili sera za chama husika na baadaye kuelekeza wahusika kuhusu mambo atakayoyafanya ili kuidhinisha sheria za uchaguzi.
People who did premature politics, we warned them, they refused to hear. They tried to take over the party by force, they were stopped, they walked out. Now they're the ones who are complaining about Jubilee being revived. Unfortunately, this is not about them. Kenya is bigger than the ambitions of any single individual. And as we go into the NDC, the people who've been trying to say that we were swallowed up are also going to be very surprised, because we are not swallowed up. In fact, we are the ones who have been quoted by other parties because they understand Jubilee is a big party. Jubilee is a ruling party, and Jubilee has the capacity to continue being a ruling party post 2022.
And so mine, I'm looking forward for the NDC, where I want to hear my party leader giving us a way forward on how we are going to run our affairs.
Tukiachana na hayo, tuangazie macho yetu kwenye kongamano la One Kenya Alliance, wakati ambapo liko njiani kujituma kwenye uchaguzi mkuu ifikapo Agosti mwaka huu. Caxton Musyoka na taarifa kwa kina.
Muungano wa One Kenya Alliance, ukipenda OKA, umejitokeza na kusema kuwa utaamua mshindi kwenye kinyang'anyiro cha urais ifikapo Agosti 9 mwaka huu. Hii ni baada ya vinara wake kutia saini mwafaka ya ushirikiano huo hapo jana. Muungano huo unashirikisha kiongozi wa Wiper Stephen Kalonzo Musyoka, Seneta Gideon Moi wa KANU, Bi Martha Karua wa NARC Kenya na mwanasiasa Cyrus Jirongo wa United Democratic Party ama ukipenda UDP. Mara tu baada ya kutia saini mwafaka, Bwana Musyoka amesema kuwa wameombwa na baadhi ya mirengo ya kisiasa kujiunga nayo, japo watafanya hivyo baada ya kushauriana kwa kina. Kinara huyo wa Wiper Stephen Kalonzo Musyoka alikuwa na haya ya kusema, huku nikinukuu: "Tumeombwa na mirengo kadhaa tuungane nao. Hata hivyo, tunataka mazungumzo hayo kuwa wazi." Hii ni baada ya wanachama wa vyama vyote vya One Kenya Alliance kushirikiana na kuelewana. Awali, muungano huo uliwashirikisha pia Musalia Mudavadi wa ANC na pia Seneta Moses Wetangula wa Ford Kenya kabla ya kuhama na kujiunga na mrengo wa naibu rais William Ruto UDA. Watatu hao wametangaza kubuni muungano wa Kenya Kwanza Alliance ambapo William Samoei Ruto ndiye atakayekuwa mgombea urais wake. Ikizingatiwa sasa ushindani mkuu wa kisiasa uliopo umeonekana kuwa kati ya Kenya Kwanza na fungufungu la Azimio la Umoja linaloongozwa na kinara wa ODM Raila Amolo Odinga. Wadadisi wanasema kuwa ni wazi ya kwamba OKA ndiyo itakayoamua mrengo utakaoibuka mshindi. Nikiripotia kilele cha habari za Wito FM kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Caxton Musyoka.
Kwingineko ni kwamba aliyekuwa katibu mwandamizi kwenye wizara ya utalii Joseph Boinnet amejiuzulu. Azma kuu ya kujiuzulu kwa Boinnet ni kujituma kwenye dembe la siasa kama mgombea ugavana kwenye kaunti ya Elgeyo Marakwet ifikapo Agosti mwaka huu.
Waziri Boinnet aliteuliwa Machi mwaka 2019 na Rais Uhuru Kenyatta, huku akimshukuru kwa uongozi bora na kuaminiana kwenye idara yake pamoja na naibu wake William Ruto. Akizungumza na jopo la wanahabari kwenye makao makuu ya bunge, alieleza kwamba atajituma vikali kwenye ugombeaji ugavana kaunti ya Elgeyo Marakwet. Langu ni kumtakia kila laheri siasani. Shughuli kuu katika maeneo ya huduma humu nchini inakisiwa kutatizika kuanzia mwezi huu wa Februari mwaka 2022. Haya yote ni baada ya kuchelewesha malipo ya kodi humu nchini. Kaunti zilizoathirika zaidi ni pamoja na Nairobi, Mombasa, Nakuru na Machakos. Agustin Neto na taarifa zaidi.
Vituo vya huduma nchini ziko kwenye hatari za kufungwa kutokana na kodi zaidi ya bilioni 1.7 wanazodaiwa. Kulingana na muungano wa kiposta wa Kenya inayomiliki vituo hivyo, Wizara ya Huduma kwa Wananchi imezorotea ulipiaji wa kodi hizo, jambo ambalo limewaacha bila chaguo ila kuhama kutoka kwa maeneo hayo. Nairobi, Mombasa, Nakuru, Kakamega, Machakos, Meru, Bungoma na Marsabit ni miongoni mwa vituo vilivyo kwenye hatari za kufungwa. Katibu mkuu wa muungano wa kiposta Mary Kimonye aliomba bunge kuweka pesa zaidi kwa huduma za umma kwenye bajeti ijayo ili kuwezesha serikali kumiliki majumba kama haya. Vilevile, mahakama kuu kwenye kaunti ya Nairobi iliamua na kuweka waziwazi kwamba huduma namba haina maana kwa kuwa haikutii katiba kwenye usambazaji wake. Shughuli ya kusajili watu kwenye huduma namba ilianza mwaka 2019 ili kutumika mbadala ya kitambulisho. Mchakato huo uligharimu bilioni 10.6. Nikiripotia kilele cha habari za Wito, mimi ni Agustin Neto.
Kwa taarifa yake Agustin, tunahitimisha kilele cha habari za Wito awamu ya saa 3 usiku. Vilevile utazipata habari zetu mitandaoni kama Wito Media Group. Wavuti ni www.witomedia.co.ke. Kwa heri kwa sasa. Jina langu ni Jacob Mwendo. Alamsiki.
Ni kilele cha habari za Wito. Kipi kimetendeka karibu nawe? Kitaifa.